Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule Kisauti Nsera. Na leo bwana, tunataka tuongelee hii drama ambayo ilitokea na tulikuwa tunasubiri kwa hamu tuone kwamba kuna vyombo vya habari ama wambea fulani wataiongelea. Drama hii bwana ilitokea kwa mwanakaka Diamond Platnumz ambaye alikuwa ana celebrate birthday yake juzi alipokuwa anatimiza miaka 33, kwa sababu wote mnajua kwamba Diamond Platnumz amezaliwa 88 kama sijakosea, 32 kama amezaliwa 89. Basi bwana, unaambiwa hivi siku ya birthday yake, of course Diamond alikuwa amesha plani kwamba atafanya barbecue nyumbani na ataita washikaji wachache wachache na shughuli itakuwa kama ilivyo. Basi bwana, unaambiwa kwa upande mwingine huku mwanadada Esma dada yake Diamond Platnumz alikuwa amesha plani kumfanyia Diamond Platnumz bonge la surprise kwamba ataenda na matarumbeta kama yote kwenye birthday ya kakake kupeleka keki. Kwa hiyo yeye na mama Dangote wakawa wamelipia matarumbeta na nini, wakasema lazima wamsurprise Diamond Platnumz na matarumbeta na makeki kama yote kule Mbezi. Kwa hiyo kweli Diamond alisurpriseiwa na akawa very surprised, alikuwa very happy about it. Matarumbeta alipiga pale, Diamond akalitoa keki na mama Dangote na Esma. Kwa hiyo shughuli ikawa kweli shughuli. Lakini kwa upande mwingine kule mwanadada Queen Darleen, mdada wa mjini, mdada mwenye grupu kubwa, mkumbuke kwamba kundi la Queen Darleen na kundi la Esma alipatani. Na kwa nini kundi la Queen Darleen na Esma alipatani? Kundi la Queen Darleen ndio kundi ambalo alitoka mwanadada aliyezaa na Petimani wa Kuache, bibie Jojo. Kwa maana hiyo yule mwanadada aliyozaa na Petimani wa Kuache ni mwanadada ambaye yuko kwenye kundi la Queen Darleen, na wapambe wote wa Queen Darleen ni wapambe wa yule bibie aliyezaa na Petimani wa Kuache. Kwa hiyo ni makundi mawili yenye uhasama haswa, Esma na kundi lake, lakini kundi la Esma sio kubwa sana na kundi la Esma sio wale wadada wa mjini, lakini kwa upande wa Queen Darleen ni wale unaambia wale mashankupe wale wa Kinondoni, wadada wa Ilala, wale naita majangili haswa, ambayo yani kukufanyizia ni sio kitu kidogo. So na wenyewe na kundi lao walijichanga huko kwenye WhatsApp group na wakawa wameenda kumchongea Diamond Simba masilva ya ukweli, masilva kweli kweli, na Diamond alionekana kuya appreciate sana. Kwa hiyo siku hiyo ya shughuli Queen Darleen amekuja pale na masilva yake ya kutosha tu akampa kaka yake. Kaka yake akaonekana yuko safi sana, anamsifia, anamwambia hii moto hii nzuri sana. Sasa kwa upande wa Esma matarumbeta yake, kaka yake ile keki ya kuona big deal, uliona tu kwamba anafurahi, anacheza cheza pale. Kwa hiyo Esma kidogo akawa amemind kwamba yani mimi nimekodi matarumbeta pesa yote, nimekuja na keki, alafu brother ana appreciate zaidi silver the queen. Kwa hiyo tunamjua Esma naye ni yule mkorofi, ule ukorofi wa Kiarabu. Kwa hiyo akawa ameanzisha kiasi fulani vijimaneno huku chini. Sasa kipindi Esma ameanzisha vijimaneno huku chini, Queen na yeye na wapambe wake nakwambia zikataka kudundwa kule jikoni. Yani ikawa ni serious kabisa, watu wanataka kudundana, lakini wapambe wa Queen Darleen wakawa wamemuondoa Esma kwa sababu wangemtoa macho. Kwa hiyo ilikuwa ni bonge la drama kwenye birthday ya Diamond Platnumz, na sisi kama wambea, unajua tunapenda kuleta umbea first class, first grade, umbea ambao unatokea. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kwamba zile zingedundwa tuone kati ya Esma na Queen ni nani ana nguvu, lakini tunaona kwamba drama zao ziliishia tu kwamba ni nani amemletea kaka yake zaidi. Kitu kingine pia unaambiwa kwamba Esma alienda mbele zaidi na kusema kwamba Queen, wewe si part of the family, ni mfanyakazi tu kama mfanyakazi wa Wasafi, kwa maana hiyo usijilazimishe sana kuwa nyange. Na kwa upande mwingine pia Diamond Platnumz kwa sababu ni mzee wa kubalance aliweza kumwambia Esma kwamba wewe hapa ndo umekuwa mkorofi kwa sababu mimi nime appreciate everything equally. Lakini pia kwa upande mwingine pia cha umbea wa Wasafi Zuchu. Zuchu naye ni kama alikuwa ametengwa. Siku wanaitwa watu wa karibu wa Diamond kulishwa keki, wakina Rayvanny walilishwa keki, lakini Zuchu bwana ni kipindi wanaita tu wageni waalikwa. Kwa Zuchu akaambiwa aende wakati wa wageni waalikwa, na Zuchu akanuna kwa sababu yeye anajiona ni mtu wa karibu, kwa hawezi kwenda kwenye shughuli ya Diamond kama mgeni mwalikwa. Kwa hiyo Zuchu hakuweza kupata keki kwa sababu tu alikuwa anaonekana kama mgeni mwalikwa. Alafu kitu kingine pia ambacho tunafuatilia, tunataka tujue ni nini kinaendelea, ni kwamba Wasafi karibu wote wamemunfollow mwanadada Zuchu. Ni nini kinaendelea Usafini? Ni kitu gani kinapikwa kule? Ni umbea upi unaendelea ama ni mabifu gani? Tukumbuke kwamba Lukamba ametoka kufukuzwa kazi Usafini, na sasa hivi tunamuona mwanadada Zuchu naye wamemunfollow, na siku ya birthday walikuwa wanamuignore sana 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 sana. Inaonekana kuna bifu nyingi na magrupu mengi yanaendelea, na nadhani pia Diamond anatakiwa mtu asiwe anasikiliza wapambe sana, kwa sababu amezungukwa na wapambe na kila mpambe huvutia kwake, kwa sababu hawa wapambe tunaamini ndio wamefanya mpaka Diamond amaindi Lukamba, na sasa hivi hawa wapambe nahisi ndio wameongeza tena chuki kwamba Diamond asimweke Zuchu karibu sana. Sasa lakini kwa upande wa Zuchu, alhamdulillah mamake yuko vizuri.
Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi ambao wameshajitengenezea jina, Zuchu akitoa nyimbo hata nje ya Usafini bado itahiti. Alafu pia tumeambiwa kuna bifu jingine pia linaendelea kwa upande wa Next Level Production, msanii mpya wa Rayvanny ambao ni bifu kubwa sana. Huyo msanii kabla hajaenda kwa Rayvanny alikuwa ameshafanya video na watu wengine kabisa, kwa hiyo hawa watu walikuwa wanataka kuiachia hiyo video. Kwa hiyo bifu inayoendelea ni kwamba Rayvanny wanasema wametumia hela nyingi sana kumpromote msanii yao huyu mpya wa Next Level, na ikitokea hawa watu wengine wakaachia hiyo video, manake ni kwamba wametumia fame ambayo Rayvanny wa Next Level ameitumia. Kwa hiyo hawataki hao watu waachie video na hao watu wanataka kulipwa. Kwa hiyo ni bifu zinaendelea, ugomvi ni mwingi Usafini na mambo yanatufikia jikoni kabisa. Tunataka tuone Rayvanny kama atawini hilo tifu ya yeye na msanii wake mpya ambaye alikuwa ameachia ngoma na watu wengine, ama tuone kitu gani kinaendelea. Na pia tunataka tuone Esma na Queen Darleen kwamba watajionyesha wako sawa public na kati waitaka kuzidunda kwenye birthday ya kaka hao. Na upande mwingine pia tunataka tuone Zuchu. Sasa Zuchu itakuwaje kama Wasafi wengi wamemwunfollow, ni kwamba naye atatoka Wasafi kama alivyotoka Harmonize, na je akitoka ataendelea kuvuma? Kwa sababu tuongee ukweli, katika watu waliojitahidi kutoka Wasafi na wanaendelea kuwa juu, basi Harmonize did well. Kwa nasema kwamba hata ukiona sasa hivi anajitahidi katika mazungumzo yake, anajaribu kutengeneza hata sentensi ya Kizungu. Kwa kweli kwa mahali alipotoka na sasa hivi alipo, Harmonize amefanya vizuri sana. Tunamuitaga sisi short kapumpu, yani amefanya vizuri sana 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 sana. Kwa upande mwingine wa Rayvanny na Next Level hiyo bana, sijui yule amekuwa kama zezeta, kwa sababu hatuoni chochote, hatuoni chochote, na huyo msanii wake mpya ndio drama zimekwisha anza. Kwa hiyo sidhani kama Next Level hata kama anajiita mimi ni mwalimu anajaribu kugombana na Harmonize, sidhani kama Harmonize atampea airtime. Nadhani Harmonize yeye anapambana na Diamond akijua kwamba pale ndio fame ilipo, kwa sababu unapopambana namba moja basi watoto kulinganisha na namba moja, ila unapoenda kupambana na watoto wa namba moja basi watu watakuchukulia poa. Kwa hiyo Harmonize, big up, you're doing well so far. Pamoja na kwamba tunaomba tusisahau ulipotoka, uendelee kuwakumbuka sana kila Diamond. Hata kama ni drama uzifanye drama tu kwa ajili ya shughuli, lakini chini ya pazia nenda wabembeleze, kwa sababu mwisho wa siku wale ndio wamekutoa. Kwa Rayvanny bwana, Rayvanny wewe una talent sana, uandishi ni mzuri sana, we umebarikiwa mashallah, lakini bwana sijui unakosea wapi, ama ni management yako. Kwa kama vipi, tafuta management iliyochangamka kidogo tuweze kuanza kuona heka heka, ama uanze kushindana na mtu ambaye sio target ya bosi wako, kwa sababu unaposhindana na mtu kama Harmonize tayari yule ni target ya bosi wako. Tafuta mtu mwingine ili mziki wako uendelee kutrend. Kwa upande wa Queen mimi nadhani hayo magrupu yako yatakufanya uzidi kuchukiwa zaidi Usafini, kwa sababu mwisho wa siku bwana, final say wa Usafini ni Mama Dangote na si Diamond Platnumz. Hata kama Diamond anakukubali, kama Mama Dangote ataendelea kukumind, basi mwisho wa siku safari yako ya Usafini haitakuwa nzuri. Ukumbuke tu kwamba wewe umebezi hata Usafini na group ambalo lote alikubaliwi. Kumbuka hata Zuchu ambaye umebezi naye sasa hivi akubaliki Usafini, na pia Alia, yani group lako lote la Usafini ni group ambalo tunaita ni group lisilokubalika, ni wale watu wanaolazimisha. Sasa sijui uko safari yako na plani yako ya kimziki iko vipi, lakini kama mimi ningekuwa ni wewe, hili danga jipya la Kiarabu sijui Kihindi ulilopata, basi ungefocus kwenye project kama ujenzi na nini na nini na kulea familia yako, kwa sababu tayari mumeo huyu alikutumia yeye na mke wake, na sasa hivi wanafanya biashara kama hawana akili nzuri. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Please comment down below what you see, kwa sababu tumeleta visa karibu 10 vilivyotokea Usafini hii wiki. Usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa Mumbea kama yote. Bye bye, nina sign out. Mimi ni Kisautu Sera. Bye.